Mtazamaji, jioni ya leo tunaanza taarifa zetu na makala pekuzi kuhusu utapeli unaoendeshwa na wafungwa katika gereza la Kamiti. Kwa Wakenya wengi, simu na jumbe za utapeli si jambo geni. Leo hii runinga Citizen inakufichulia baadhi ya matapeli waliofungwa katika gereza la Kamiti na ambao huwa na mipangilio maalum ya kuhakikisha wana ushawishi wanaoendesha utapeli wao. Aidha, imebainika kuwa wafungwa watapeli wananchi maisha ambao wanaishi maisha tofauti na wengine, na utapeli huu ukiendelezwa hata kwa walengwa ughaibuni. Lulu Hassan na makala haya maalum ya mteja hapatikana Kamiti.
Na wewe wafanya biashara kama mimi huko Nairobi? Okay. Ni kweli ndugu yangu, ni kweli ndugu yangu. Kesho nitakutafutia kajibu at least na wewe ujiinue kimaisha eh? Ya, hata kama ni kamradi ujifungulie wewe mwenyewe.
Mzungu anasema pesa sio shida kwake, yeye anatumianga swapping card ama credit card.
Wewe mwenyewe unatumia M-Shwari, tumwekea kwa line yako kwa sababu yake imekataa. Na unaweza kumbuka hiyo M-Pesa balance tukimwekea 25,000 line yako itakuwa na pesa ngapi? Kwa sababu hatutaki complain.
So mimi sitasema jela ni wanarekebisha sana, hapana, mtu ndo hujirekebisha.
Karibu Kamiti, sehemu ambayo wafungwa wana shughuli nyingi hapa za kujipatia mapeni kuliko kuimarisha madili. Wafungwa 1800 hadi 2500 wako hapa Kamiti kujirudi tabia, lakini usichokijua baadhi yao wangependa kusalia hapa kuliko kuachiliwa huru, kwani huu ni mgodi wa bwerere wa dhahabu.
Na kutumia message na draft message mzuri, na hii message na draft situmi kwa namba moja, natuma kwa namba 1000 at one time. Nanipata hii message ni moja, lakini inaenda kwa namba mingi. Hii namba kwanza, pengine unaanza na 07 20, unamaliza hizi nyingine imebaki 07 20 mpaka ija ikuwe 10. Hiyo ikiisha 21, 22, 23, 24, 07 25, 07 26, 07 28, venye namba inafuatanaga tu. Sasa hapa hakuna namba katikati itabaki, yote inatumiwa. Huyo mtu awe mteja awe amekufa ama hiyo line iko, wewe unajaribu tu.
Mchaka mchaka uliopo Block A si wa kawaida.
Oh, you're going to marry. What is your age? What is your age?
Can you call me back? I'm in a place called Kapenguria. Do you know Kapenguria?
Jinsi hali ilivyo ni wazi mteja anatafutwa kwa udi na uvumba, na wafungwa hao wanatumikia kifungo cha maisha, wajanja wanaswa, werevu wapatikana, kila mfungwa akitumia ubunifu wake kunasa windo la siku. Taarifa ninayopewa ni kwamba hapa hakuna msaliti anaruhusiwa kujumuika nao. Yule asiye na shughuli haruhusiwi kukanyaga hapa.
Hawa naye wako na mbinu ya kuiba, lakini hawana ujanja ya kupata simu. Lakini kuna mwenye ako na ujanja ya kuingiza simu Kamiti. Kuna mwenye ako na ujanja ya kuingiza simu bangi Kamiti. Wewe unaiba na simu, lakini una ujanja ya kuingiza simu.
Na simu hii ndio pendwa zaidi katika gereza hili la Kamiti, kwani unapoitazama ina nafasi tatu. Hivyo basi unaweza kuweka laini tatu na nambari tofauti. Na mbali na hayo, ina uwezo wa kubadili sauti kutoka mama, baba hadi mtoto.
Ako kwa magic voice ya mwanamke. Halo, asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wewe ni nani? Mimi ni fulani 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 na nimetumwa na mtu fulani na fulani na fulani.
Huyu bingwa ndiye mjuzi wa kazi hii, yuko hapa akitumikia kifungo kwa kosa la wizi wa kimabavu. Licha ya kifungo chake kubadilishwa kutoka cha maisha hadi miaka 15 gerezani, anafaidika sana na ulaghai huu. Hapa anajifanya raia wa kigeni.
Oh, You're in Nairobi. Also, myself, I'm actually in a place called Lodwar. In an area, yeah, I'm in Lodwar town. You know Lodwar town?
Na ndio mwanzo wa mkoko na alika maua.
Yeah, how old are you? How old are you? You're 37. That is very nice. I'm actually 45 years old.
Tunashangazwa na tukio hili.
Huyu mtu ni Switzerland huyu, pengine amekuja research yake tu. Anajipendekeza, anataka Mwafrika. Sasa wanawake ni wale wale tu. Mtu umeona tu ile asset anaongea Kizungu, unaona tu. Pengine wewe hata hujui hiyo Kizungu, lakini unaridhika tu mtu venye anaongea Kizungu na hiyo asset yake. Unaona? Unaingia box. So kama wiki moja unapelekana na huyu mama ama huyu bwana, unapelekana tu kimapenzi tu. Kupelekana kimapenzi mnaingia sasa, unaambia sasa inabidi sasa una demand, si ukuje, si ukuje. So itabidi nikuje tu. Lakini niko Lodwar. Gari imekosa mafuta. Petrol attendant ndio sasa anaongelesha huyu mtu. Huyu mtu ako na gari Range Rover na tuliweka mafuta ya 8,000. Na sasa wakati ya malipo sasa badala tupe cash anatupatia Mastercard, na sisi hatuna mashine ya kutoa pesa, ushagongwa.
Na kwa aliye na pupa ya mahusiano na raia wa kigeni, anapotuma pesa tayari mteja hapatikani. Na kwa wale wenye tamaa, jumbe kama hizi zimewapa hasara kupita kiasi.
Juu unajua hapo hivyo sahii kuna mtu umeingia kwa madeni, mtu alikutumanishia pesa, hata we hujui, ulikuwa tu conned. Sahii sasa anakuambia sasa wewe nilikutumanishia hata hiyo 500 yenyewe, anakuambia mimi nilikutumanishia hiyo 500 na nataka unirudishie.
Ya, kuna bidhaa zangu zinatoka pale Dubai zifike hapa Kenya on Tuesday next week. Ya, nami nikasema kozi lazima nilikuwa hichi kitu kidogo lazima nikutumanishie. Ya, uko na account? Ile kitu utanifanyia kozi ni cheki nitakuandikia. Hebu ngoja nichukue simu ingine hapa alafu nikupigie. Kwa hivyo nitumanishie majina yako kamili na ile nambari itawekwa pesa sasa hivi eh? Nambari ya ile ya M-Pesa.
Na kama ulidhani ni Wakenya tu ndio wanajipata kwenye mtego huu, basi umenoa. Wasomali wengi kutoka Mogadishu, Somaliland, Puntland na Kismayu pia wamejipata pabaya wakitafuta maisha bora.
Halkeed ka joogtaa Soomaali walaal? Boosaaso. Aad iyo aad u mahadsan tahay, hambaliyo kuleenahay walaal. Magaxaad adigoo mahadsan walaal? Yunis Cabdullaahi Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay, hambaliyo kuleenahay Yunis Cabdullaahi Xasan.
Sasa namba ya Somali si namba ya Kenya. Utagesaje? So unaambia huyu mtu sasa unaenda wapi? Kama ni Denmark, kama ni Norway, kama ni wapi utaenda, uko na watoto ngapi? Watoto fulani na fulani na fulani. Flight yako ya kwenda Denmark ni siku fulani na siku fulani, lakini Kenya inatakana ushuru mpaka ulipe. Ushuru ni pesa ngapi? Mtu analipa mpaka dola 300. Mwingine anakuwaga na wanawake tatu, anataka kwenda na yote, analipa dola 1,000.
Na hapa mteja amepatikana.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo walaal. Meeqa xaruuraa leedahay walaal?
Na huku taifa likipambana na kitendawili cha ajira nchini, hapa Kamiti wafungwa wako mbioni kuwatafutia kazi wa Kenya.
Kitu kama gazeti, unaona inakuwa inawekwa advertisement kwa gazeti, recruitment ya Kenya Army ni tarehe fulani na tarehe fulani, date fulani, ni kaunti fulani. Moja makatels wanakata page moja tu juu haruhusiwi kule ndani. Sasa wanaitisha tu hiyo page, unaanza kutuma message. Kwa mfano, jambo mama kama tafadhali tuma details ya ile kijana yako, nimepata nafasi tatu. Kama yeye ako na grade D plus and above, tuma details ya kijana yako na utafute wengine wawili. Una draft message kama hiyo, unawachilia namba 1,000. Watu wangapi wanataka watoto wao waandikiwe kazi? Kuna watu wengine wajanja wana insist kidogo, wanachorewa hapa tu River Road. Calling letter ya KDF, kuna kina police nini hapa River Road.
Kwa mtu mwenye anatusikiza, wanachorewa vipi wakati mfungwa yuko gerezani?
Sina kuambiaga kuna macartels wako hapa, na ni si wengine ni ofisa tu.
Wanatumia hii kitu wanatengenezewa River Road, wanapigwa, wanatumia wapi? Kwa WhatsApp, ama wanafanyiwa scanning, wanatumiwa.